An salatihim sahun, wale katika swala zao isauzisha. Mtu aza kuketi akafanya shughuli zake tangu asubuhi mpaka isha, isha akaingia kipembeni, sasa akaanza kuhesabu, akaswali alasiri, akaswali isha, asipangwa. Mwenyezi Mungu anena inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, swala kwa waumini ni ibada yenye nyakati, ndio inavyotakikana. Lakini sisi tunaona swala haina uzito kama saumu, na ibada ya kwanza ni swala. Angalia saumu na swala. Swala, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda kuonana na Mwenyezi Mungu ndio akapawa zawadi za swala. Aliporudi Mtume, angalie swala alipewa ngapi? Swala alipewa 50. Aliporudi akadirikana Nabii Allah Musa alayhi salam, alimuuliza Muhammad, umepaa zawadi gani? Akamwambia nimepaa swala 50. Nabii Allah Musa akamwambia rudi uende kwa Mola wako uombe upunguziwe, waja wako hawataziweza, walishindwa ummati wangu, kwa kwamba ilikuwa ni watu wenye nguvu wenye umri mrefu, lakini walishindwa kuzitekeleza. Waja wako ni madhaifu, hawana nguvu, watashindwa kuzitekeleza swala 50, ummati wako hawataziweza, la yatikuna, hawaziwezi swala 50. Mtume naye akarudi akamwomba Mwenyezi Mungu takhfif, kupunguziwa. Akapunguziwa ngapi? 5, zikabaki 45. Aliporudi Nabii Allah Musa alayhi salam akamwambia rudi tena, hawaziwezi. Ikawa mtume enda kwa Mwenyezi Mungu kupunguziwa 5, akirudi kwa Nabii Allah Musa amwambia nenda kwa Mwenyezi Mungu kaombe, hawaziwezi, atusikitikia. Zikapunguzwa 5 5 mpaka zikabakia 5. Pia Nabii Allah Musa ambaye hawaziwezi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad akamwambia naona haya kurejea kwa Mwenyezi Mungu sasa. Mtume ndo akaya nazo swala 5, thawabu zake ni 50. Akadirikana Nabii Allah Ibrahimu naye akamwambia nisalimie ummati zako, waambie mwanzo, waambie waumike. Salamu za Nabii Allah Ibrahimu alimpa Mtume Muhammad, atupe sisi, atuambie atuumike. Kisha akawaambia Nabii Allah Ibrahim akamwambia Mtume Muhammad, waambie ummati zako kwamba peponi mtanga wake una rutuba, mai yake ni tamu, mimea yake ni kueta la haula wala quwwata illa billah. Ukieta la haula wala quwwata illa billah, basi wameza mtende ndani ya pepo, mabustani yako yatengeza hapa hapa ulimwenguni. Ukieta hizi adhkar, ndio utaona mpaka baada ya swala zimewekwa hizi adhkar. Kisha kuswali si kwamba umekwisha wakimbia mbio. Mwenyezi Mungu akwambia fadhkurullah, kisha kuswali mtaye Mwenyezi Mungu qiyaman, mfano na haraka wewe umeswali swala yako umemaliza, umeyakinisha, umeswali vizuri, basi mtaye Mwenyezi Mungu qiyaman, kwa kusimama huku umenyuka, ameshaswali pengine sufuria uteketea hapo, lakini echa subhanallah, alhamdulillah, echa la ilaha illa Allah, echa nyiradi, na huku angalia mambo mengine. Umekuwa na makini baada ya swala. Mwenyezi Mungu ambia waquudan, umeketi pale ulipoketi baada ya swala, mtae Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umekuwa pangine mzee waswali, lakini huwezi hata kukaa, waswali kwa kulala, waambie wala junubikum, hata kwa kulala kwa ubavu pia mchae Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya swala. Na utakaposwali ndarandara huku mchae Mwenyezi Mungu. Swala hazina ushui, swala ya kuapiza, swala kwambia dhayaka Allah kama dhayatani, Mola akupoteze kama ulivyonipoteza. Ile swala yako na swali yazungumza na ya kuapiza au ya kuombea Mwenyezi Mungu, ya kuambia dhayaka Allahu kama dhayatani, Mwenyezi Mungu atakupoteza kama ulivyonipoteza. Fatulafu kama tulafu thawba alkhalq, Swala hiyo hukundwa kama inavyokundwa nguo chafu ile, kama itambara la kata, ukapigwa katika uso wako. Na ameswali mashallah, ameswali zipindi zote, karama hakuna swala moja ilopandwa, umepigwa nazo za vuso kama matambara na hukuapiza. Haya, ikiwa uswali kabisa, chakula ukuapiza. Ikiwa uswali umekwenda kutafuta chakula, umepika, basi chakula kile kwambia ya adullah, wala riziki ya Mwenyezi Mungu ukuapiza. Nguo ukivaa ukuapiza. Nyumba yako ukitoka ukuapiza, kwambia mwana usirudi tena, Mungu akusubishe huko huko. Lakini ikiwa utaswali kama inavyotakikana, uhifadhi swala yako, swala ya kuombea Mwenyezi Mungu, ya kwambia hafidhakallah kama hafadhtani, Mungu akuhifadhi kama ulivyonihifadhi mimi. Ukiswali vizuri kwa khushui, udhu sawa sawa na kila kitu sawa sawa, umesoma Fatiha sawa sawa, swala kuombea Mungu, kuambia hafidhakallah, Mungu atakuhifadhi kama hafadhtani, kama ulivyonihifadhi. Swala ile faturfa, ikapandishwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio swala itakuwa ikuombee mbele ya Mwenyezi Mungu ikoli swali vizuri. Lakini sio wafunga swala utake kuswali dakika 5 tu, swala dakika 5 tu mara moja waswali, na huna la kuzuilia kuswali. Utamwona mwanamume ukimwambia kuswali kwamba mimi si twahara. Haya, mwanamume ukosa twahara mayote aliyoko. Mwanamke ana wakati kwamba haswali, lakini mwanamume siku zote haswali, lakini tampata mtu kwamba taswali kesho. Tufanye bidii kuhifadhi swala ili saumu zetu ziwe minal maqbulin, kwa sababu ndio ibada ya kwanza itahesabiwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Swala ndio itakuwa kizungumzo chako kabrini ukifa, na kila mmoja atakufa, hakuna njia nyingine. Kila kipindi cha swala, swala itakuwa ikuzungumze. Udhu wako kitawadhi itakuwa ni nuru katika kabri yako, na kabri itakuwa kuna giza. Kila mmoja afahamu kichwa kaburini, kabri nyembamba, ubavu wa kufinya. Lakini kabri ile Mtume akwambia imma raudhatun min riyadhil janna, kaburi ile ima huwa kiwanda katika ziwanda za peponi ikakunduliwa, wakati umefanya ibada zako vizuri, swala haswa haswa, saumu na ibada nyingine, adhkar, itakuwa na nuru na ikunduki. Na ikiwa huku una amali ulizozifanya, ni kwamba ukitiwa tu kaburini, kaburi imma khufratun min khufarin nar, ile ile kaburi itakuwa shimo lako la moto la kuteketeza pale pale, huyasikilia kwenda katika moto wa Jahannam. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuwe wenye kusikiza mazuri, tuwe wenye kufuata mazuri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi bini'matihi tatimu salihat, wassalatu wassalam ala sayyidi sadat wa ala alihi wa ashabihi alhudatu thiqat, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, pia hatuna budi kuregesha shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala, katuwezesha kutoka jana mpaka leo tukiwa na afya, tukiwa na amani na usalama. Hii ni neema ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametujalieni sisi Waislamu. Inshallah, katika maudhi yangu nitaka nizungumzie mambo muhimu ambayo yatakikana kufanyika katika hili kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu kumi la pili leo ndo tunalimaliza. Kumi la kwanza tulilimaliza na kumi la pili nalo ndio hilo linaenda. Tunaelekea katika kumi la tatu, kumi la itku minan nar, kumi la sisi kutolewa katika moto. Allah subhanahu wa ta'ala kumi hili la tatu huwa anatoa waja wake katika moto, hasa wale waumini walioamini na kufuata zile sheria zake. Sasa ni sote ambao kwamba tunatakikana Tuwe miongoni mwa hao ambao kwamba watatolewa katika moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa katika hili kumi la mwisho kuna mambo muhimu ambayo kwamba yanatakikana tuyafanye ndiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala atutoe katika moto wake. Jambo la kwanza ni kuzidisha ibada. Ile ibada ulikuwa ukiifanya katika kumi la kwanza na kumi la pili, kumi la tatu unafaa uzidishe. Kama ulikuwa ukiswali swala za faradhi, basi ongeza swali na za sunna. Kama ulikuwa ukifanya ibada yoyote ile, ni kusaidia mtu, ni kufanya yale matendo mema, unafaa uzidishe katika ile ibada ambayo kwamba ulikuwa ukifanya. Ile ibada ulikuwa ukifanya katika kumi la kwanza na kumi la pili, katika hili kumi la tatu ni uzidishe, ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akuweke miongoni mwa wale ambao kwamba atawatoa katika moto wake, kwa sababu ni sote ambao kwamba tunataka na tunaomba sana tutolewe katika moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, asituingize katika moto wake, kwa sababu ni moto ambao kwamba huwezi kuelezeka, si moto kwamba mtu ataweza kuhimili adhabu yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tu ni miongoni mwa wale wenye kutolewa katika moto wake. Kisha pia katika kuzidisha ibada ni kuswali sana, hasa hizi swala za usiku, kwa sababu kumi la mwisho yatakikana hizi sana swala za usiku, mtu ajitahidi sana kuswali hizi kiamul laili, mtu ajipinde, avumilie hizi siku 10 au siku 9, avumilie, aache usingizi wake afanye ibada, kwa sababu ni siku 10 au siku 9 Ramadhani itaenda zake, tutabidi tuisubirie hiyo nyingine, na hatujui kama hiyo nyingine pia tutaipata, hatuna uhakika. Lakini sasa hizi siku 9 au hizi siku 10 ambazo kwamba zimebaki, ni tufanye bidii, mtu aache usingizi wake usiku, amke aswali hata kama ni raka 2 tu, alafu kaa uombe, kwa sababu utafanya uvivu kwa hizi siku 9 au siku 10, lakini utakuja kujuta maisha yako yote. Au ile siku kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amehitaji nafsi yako, waonyeshwa kwamba kuna zile siku 10 ama siku 9 ulizoziacha, kulikuwa kuna usiku wa cheo uliukosa, utaanza kujuta na huwezi tena kurudi kuja kutekeleza. Sasa hizi siku 10 ambazo kwamba zimebaki ni tukisirishe sana ama tujitahidi sana, tuache usingizi wetu, tuache vitanda vyetu vizuri, tujitahidi kusimama usiku kufanya ibada kwa uchache. Hata kama huwezi basi fanya swali hata kama ni raka 2, uswali na witri yako moja kama huwezi. Waweza swali 8 alafu swali na witri 3, itakuwa umefuata ile sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu hili kumi la mwisho kuna usiku ambao kwamba ni wacheo, na usiku huo mwenye kuupata usiku huo ni kama amefanya ibada miaka 83. Na si rahisi Muislamu kufanya ibada miaka 83, kwa sababu kuanza kufanya ibada kujitambua huwa ni kuanzia miaka 18 ndio umeanza kufanya ibada ukaitambua kwamba wewe unafanya ibada na inatakikana ibada hii ifanywe vipi. Na huenda kama miaka yako ya kuishi ni miaka 50 au 60, itakuwa hujafikisha wewe miaka 83. Sasa ukiupata usiku mmoja wa cheo umekuwa umefanya ibada ya miaka 83. Sasa katika hili kumi la mwisho ambalo kwamba tunaelekea kuingia, tunafaa kukisirisha kuswali sana hizi swala za usiku. Tuswali swala za faradhi kwa wakati wake, na usiku tujitahidi kabla hujalala au ulale kisha uamke wakati ile umeamka kula daku, swali raka zako 2, swali na witiri yako, kula daku halafu ulale. Usikubali uamke kula daku halafu urudi ulale ukaacha kuswali hata kama ni raka 2, kwa sababu huenda ule wakati wa kwamba utakuwa unaswali ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akakuwafikia kwa upata huo usiku wa cheo. Na ukisha kupata huo usiku wa cheo unaandikiwa umefanya ibada miaka 83. Na umri wetu tunajua ni baina 60 na 70. Ukishafika hapo basi huwa tena hujielewi tena, akili zako duniani hupo, akhera hupo. Sasa ni tujitahidi sana. Jambo la kwanza kuswali sana, hasa hizi swala za usiku. Alafu jambo lingine ni kusoma Qur'ani. Kama ulikuwa kumi la kwanza na kumi la pili ukisoma juzu moja, hili kumi la tatu zidisha kuongeza juzu. Kama ulikuwa ukisoma sura moja kwa siku, zidisha usome sura 2. Kama ulikuwa ukisoma hata kama ni aya moja, basi katika hili kumi la tatu zidisha usome zaidi ya aya moja, kwa sababu katika hili kumi la tatu panapatikana huo usiku wa cheo. Kisha jambo lingine ni kufanya dhikri, ni kufanya dhikri kwa wingi, kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi, kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi.
na kuleta istighfari kwa wingi. Kisha jambo lingine pia ni kukisirisha kuomba dua katika hili kumi la mwisho. Allah subhanahu wa ta'ala ndio kama tulivyoambiwa kwamba kumi la tatu huwa ni itku minan nari, watu wanatolewa motoni. Sasa wewe ndio unakisirisha kuomba Allah subhanahu wa ta'ala akuepushe katika moto wake, Allah subhanahu wa ta'ala akuepushe miongoni mwa wale wenye kuingizwa katika moto wake. Sasa ambalo linatakikana ni kukisirisha sana kuomba dua katika hili kumi la mwisho. Ndio Nana Aisha anatuambia kana Nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume rehma na amani zimwende yeye, idha dakhala ashrul awahir, likifika hili kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, pale Ramadhani ikisha kuingia kumi la kwanza, kumi la pili, likisha kuingia kumi la tatu, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya nini? Shadda mizarahu, alikuwa akikaza ama akipinda kile kitambi chake. Bimaana inachomaanisha hapa ni alikuwa akijitahidi katika ibada. Maana kupinda kitambi ama kile kikoi kukikaza ni kuwa anajitahidi katika kufanya ibada. Huyo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Likisha kuingia hili kumi la mwisho, kumi la mwezi mtukufu wa Ramadhani, na Aisha anatuambia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alikuwa ikisha kuingia hili kumi la mwisho, shadda midharahu, akipinda kile kitambi chake, bimaana akijitahidi katika kufanya ibada zile za usiku, akiswali sana usiku na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha tunaambiwa wa ahya lailahu, na akiuhuisha ule usiku wake, bimaana usiku alikuwa akisimama akifanya ibada. Huyo ni Habibullah, huyo ni kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala, ndiye anayefanya hivi. Huyo ni Rasulullah, huyo ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, ndiye alikuwa akifanya hivi. Na huyo huyo ni yule ambaye kwamba amefutiwa madhambi yake yaliyopita na atakayokuja. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa yeye hafanyi madhambi, yeye ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, ilikuwa hamuasi Allah. Lakini ilikuwa ikifika hili kumi la mwisho, mtume akijitahidi sana, akijipinda katika kufanya ibada, na usiku wake akiuhuisha, bimaana akikesha usiku akifanya ibada, ili kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kisha wa aikadha ahlahu, na pia akiwaamsha jamaa zake, ni wake zake, akiwaamsha watu usiku wafanya ibada. Sasa wewe umebahatikiwa kuamka usiku ukafanya ibada, basi usikubali mume wako akalala. Wewe uamke uswali, alafu muache mume wako anang'orota huko, itakuwa unapata madhambi. Wewe ukiamka kuswali, muamshe naye, mwambie nenda msikitini kwa swali tahajjud. Wewe umeamka kuswali hata kama ni raka mbili, mwambie amka ende msikitini, na kama hataki mwambie haya, tukua mswala tandika na wewe uswali. Usikubali alale, kwa sababu hii fursa ambayo kwamba ipo katika hili kumi la mwisho ni fursa ambayo kwamba ukisha kuipata basi itakuwa ni bahati yako, Allah subhanahu wa ta'ala amekuandikia. Kwa sababu ikisha kuondoka hii fursa, kuipata tena usitarajie, kwa sababu huna hakika kwamba utakuja uipate tena hiyo mbeleni. Kwa sababu ni wangapi ambao kwamba Ramadhani mwaka jana walikuwepo, lakini sasa hawapo. Wao pia kama walihitahidi kuitafuta, inshallah Mungu atakuwa amewapa na wameyaona huko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kama walilala sasa pia wameyaona, wanajuta, wanatamani warudi, lakini hawawezi tena. Na wao walikuwa sasa wanatamani Ramadhani hii wawe pamoja na sisi. Tulikuwa na wangapi ambao kwamba kija kusikiza darasa, lakini leo sasa hawapo. Sasa wapo kwenye mtanga, na sisi hatuna uhakika kwamba hiyo Ramadhani itakayokuja huenda kawa ule hiyo sehemu uliokaa amekaa sehemu mtu mwingine, au hii sehemu nimekaa mimi ikawa kuna mtu mwingine amekaa mimi kwa nishatangulia mbele za haki. Sasa hakuna mwenye uhakika kwamba hiyo Ramadhani itakayokuja kwamba tutakuwepo, au pia tukikiwepo tutaweza kuifunga, au tukiweza kuifunga tutaweza kutekeleza zile ibada za Allah. Maanake unaweza kuwa Allah akakuafikia ukaipata Ramadhani, lakini Allah akakupa maradhi kwa huwezi tena kufunga, ikawa wewe maradhi yako yatakana saa zote upewe dawa, yatakana saa zote udungwe mashindano. Sasa Ramadhani itakuwa umeipata, lakini hukupata ule utamu wa Ramadhani, hukuweza kufunga ile ibada ya Ramadhani. Sasa wewe unachotakikana kuomba ni muombe Allah subhanahu wa ta'ala ili kumi la mwisho akuwezeshe ulitekeleze, ufanye ibada, hasa zile ibada za usiku. Kisha na katika zile dua ambazo kwamba utakikana kuomba ni umuombe Allah subhanahu wa ta'ala akuwezeshe, ukijaliwa kuipata hiyo Ramadhani nyingine, akuwezeshe uweze kuifunga hiyo saumu ya Ramadhani ambayo itakuja, kwa sababu unaweza kuipata Ramadhani lakini usiweze kuifunga. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Aisha anatuambia Kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ikifika hili kumi la mwisho akijitahidi akifanya ibada, akiamka usiku akifanya ibada. Na ukumbuke huyu ashasamehewa madhambi yake. Lao ingekuwa ni mimi na wewe, Allah subhanahu wa ta'ala tuambie nishawasamehe madhambi yenu, basi hata ibada tusingefanya, tungekuwa tuna starehe tu, tunajua hatuingii motoni, tushasamehewa madhambi yetu. Lakini angalia huyu mtume, yeye ashasamehewa madhambi, lakini ilikuwa bado anaamka usiku kufanya ibada, bado alikuwa anauhuisha ule usiku wake, anakesha usiku kufanya ibada, bado ilikuwa na anaamsha jamaa zake wafanye ibada, kwa sababu alikuwa hamki peke yake akaswali. Hawezi akaswali alafu akaacha mke wake ama wake zake wamelala. Sasa hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha kama ni mke ameamka kuswali, basi amwamshe na mume, aamshe vijana waswali. Kama ni mume ameamka kuswali, asikubali mke alale, amwamshe mke na watoto wakaswali. Kunao misikiti ambao kwamba wanawake pia wanaenda kuswali, amkeni mwende mkaswali tahajjud. Huwezi kwenda msikitini, swali ndani ya nyumba ni bora zaidi kwako. Lakini usikubali hizi siku 9 ama hizi siku 10 zilizobaki ikawa wewe unashinda kulala, ikawa wewe ushinde kwenye kipindi, ushinde kwenye simu, muda umefika utaka ulale ulale, umeamka kula daku urudi tena kulala, usifanye ibada hata kama ni raka mbili, basi ukumbuke utakuwa unaingia katika hasara. Kwa sababu hizi siku 9 ni siku kidogo, ni siku chache. Ramadhani ilianza juzi tu, lakini sasa hii angalia ndio inaenda hivi. Na hizo siku 9 ni chache sana kwako mwanadamu. Unaweza kuamka usiku ukajitahidi ukaswali raka zako 2, ni raka zako 4, waweza swali 8, ili usikose zile fadhila ambazo kwamba zinapatikana. Na swala ya usiku ile ambayo kwamba utaiswali ndani ya nyumba ni bora zaidi kuliko ile unaiswali na watu. Ile unaenda kuswali na watu katika msikiti mkaswali pamoja, grupu la wanawake mkafuatana mkaenda kuswali, ile unaamka usiku peke yako ukaswali ni bora zaidi, kwa sababu hakuna anayekuona ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu pale Allah subhanahu wa ta'ala ndio anajua wewe unaswali kwa ajili yake. Uswali kwa ajili ya kujionyesha, wala huswali kwa ajili ya mtu, kwa sababu umeamka peke yako katika nyumba yako au katika rumu yako ukaswali peke yako, ukaomba kile unachokitaka. Allah subhanahu wa ta'ala huwa ni rahisi na huwa anakujibu haraka, kwa sababu umemuonyesha kumtii. Kwa hivyo kinachotakikana katika hili kumi la mwisho, hizi siku ambazo kwamba tumebaki nazo, watu wajitahidi kufanya ibada, watu wajitahidi kusoma Qur'ani sana. Na taimu nzuri ya kufanya hiyo ibada ya usiku ni kuanzia saa 8, saa 8, saa 9 mpaka saa 10. Bora zaidi saa 8, saa 8 na nusu hapo. Amka hiyo time uswali hata kama ni raka 2. Manake kunao wanaoweza kuswali raka 8 hata na zaidi. Lakini ukijiona ni mvivu huwezi kuswali hizo raka 8, jitahidi wewe uswali hata kama ni raka 2 tu. Usikubali siku moja ikupite ukalala mpaka asubuhi bila kuswali hata kama ni raka 2. Kwa sababu huenda ile siku umelala ndiyo usiku wa cheo ukapita, ukawa umeukosa usiku wa cheo. Na ukisha kupata usiku wa cheo, tumeambiwa dua yoyote utakayoiomba, dua yoyote utakayoiomba, ukisha kupata usiku wa cheo, dua yoyote utakayoiomba Allah anakupa hapo hapo, yoyote utakayoiomba. Allah amekujalia ukawa na bahati ya kupata ule usiku wa cheo, umeamka usiku ukaswali, au labda usiku wa cheo umeupata ukiwa unasoma Qur'ani, au usiku wa cheo umekupata ukiwa unaleta adhkari, au usiku wa cheo umekupata ukiwa unaongea maneno mazuri. Dua yoyote utakayoiomba Allah subhanahu wa ta'ala atakujibu, hatochelewa kukujibu, kwa sababu hiyo ni ahadi. Na ukishakuomba dua yoyote, ni utajiri, ni afya, ni uzima, ni watoto, ni maisha mazuri, yoyote ile utakayoiomba Allah subhanahu wa ta'ala atakupa, madamu umeupata usiku wa cheo, umeamka usiku ukaswali ukafanya ibada, na Allah akakujalia ule usiku wa cheo ukipita ukaupata, ile dua utakayoiomba yote Allah subhanahu wa ta'ala atakupa. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa katika haya masiku ambayo kwamba yatakuwa yamebaki ili kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, Muislamu atakana aswali sana, afanye ibada sana, aswali sana zile swala za usiku, kisha pia akisirishe sana kuomba dua, kwa sababu huu ndio ni wakati wa kuomba dua sana, ndio wakati wa kueleza zile shida zako ambazo kwamba ulikuwa uko nazo za mwaka mzima, kila ukiomba hupati, au kila njia ambazo kwamba umetumia hazijafaulu, yale maradhi ulikuwa nayo yakikusumbua mwaka mzima. Huu ndio ni wakati ambao kwamba unafaa ukisirishe sana kuomba dua, Mwenyezi Mungu ayaondoshe yale matatizo ambayo kwamba uko nayo, yale maradhi ambayo kwamba yalikuwa yakikusumbua. Ili kumi la mwisho ni ujitahidi sana kuomba Mwenyezi Mungu akuondoshee hao maradhi.
Kwa sababu huenda ndio kwa ni kabuli yako, ukiomba Mwenyezi Mungu akaondosha maradhi na ikawa unaishi maisha ya amani na usalama. Kisha Muislamu pia atakana asome sana Qur'ani katika hili kumi la mwisho. Pia atakana Muislamu alete sana istighfari katika hili kumi la mwisho, kwa sababu huenda katika kumi la kwanza na kumi la pili ikawa madhambi yako hayasamehewa kulingana hujafuata zile taratibu, au labda pia hujaomba msamaha, hujaleta istighfari. Kumi la kwanza likaisha, kumi la pili likaisha, sasa kumi la tatu laingia. Mwanadamu ataikana alete sana istighfari, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema wastaghfirullaha innallaha ghafurur rahim. Watu watake msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe madhambi yote na yeye ndiyo mwenye huruma. Kisha Imamu Qatada anatuambia inna hadha Qur'ana, hakika ya hii ni Qur'ani, yadullukum ala daikum wa dawaikum, inawajulisheni nyinyi ama imewajulisheni nyinyi juu ya maradhi na dawa. Hii Qur'ani yatuonyesha kuna maradhi na kuna dawa ya hayo maradhi. Akatuambia fa amma daikum, ama hayo maradhi ambayo kwamba Qur'ani inatujulisha ni adhunub, ni madhambi. Anatuambia Imam, anatuambia kwamba hii Qur'ani imetujulisha juu ya maradhi na imetujulisha juu ya dawa ya hiyo maradhi. Ikatuambia maradhi yenyewe ambayo kwamba Qur'ani imetujulisha ni adhunubi, ni madhambi, kwa sababu madhambi ndio yamekuwa ni maradhi makubwa ya mwanadamu. Haya maradhi ambayo yanatusumbua, sijui homa, sijui mapresha, sukari, haya maradhi haya hayana nguvu kama maradhi ya madhambi. Madhambi ndiyo maradhi makubwa kwa mwanadamu kuliko haya maradhi yote, kwa sababu ukiwa ni mwenye kufanya madhambi, ukiwa ni mwenye kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, yale ndiyo maradhi makubwa na ndiyo maradhi yenye kumaliza moyo wa mwanadamu, kwa sababu kile ukifanya kosa moja, kile ukifanya asi moja, ukimwasi Allah subhanahu wa ta'ala, katika moyo wako huwa kunaingia kidoti cheusi. Sasa kile ukikisirisha kufanya makosa, kile ukikisirisha kufanya madhambi, katika moyo wako kile kidoti kinaongezeka tu. Ndio pale utashtuka mwanadamu moyo wake mzima umekuwa mweusi, hawezi tena kurudi kwa Allah. Hata ukamlingania mtu huo hawezi kulinganika. Hata ukamwelekeza vipi, ukamtajia aya, ukamtajia na hadithi, Mtume amesema hivi, Mwenyezi Mungu amesema hivi, lakini hawezi kukuelewa. Kwa sababu gani? Kwa sababu moyo wake tayari ushakuwa mweusi. Sasa kabla moyo haujakuwa mweusi, mwanadamu yatakikana atubie yale makosa yake, kwa sababu imamu anatuambia baada ya Qur'ani ishatujulisha kwamba maradhi ni hayo madhambi, wa dawaukum, na dawa yake al-istighfar, na dawa ya hayo maradhi ni istighfari. Dawa ya maradhi ya madhambi ni kuleta istighfari, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Sasa katika hili kumi la mwisho, kumi ambalo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatoa waja wake motoni, anawaepusha na moto, anawaepusha na ile adhabu ya moto. Mwanadamu atakikana sana alete istighfari, yatakikana sana amwombe Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, kwa sababu siku zote katika kufanya makosa, kwa sababu wanadamu wote si wakamilifu, wanadamu wote wanafanya makosa, wote wanamkosea Allah subhanahu wa ta'ala, lakini tunatofautiana katika makosa. Kuna ambao kwamba makosa yao ni makubwa na kuna ambao kwamba makosa yao ni madogo, kuna ambao kwamba makosa yao ni ya katikati. Sasa wewe mwanadamu yatakikana usikubali ukafanye madhambi ya mbele wakati ya nyuma hujayafuta. Futa ya nyuma mwanzo uliyoyafanya, alafu kama utakwenda kumkosea tena Allah subhanahu wa ta'ala, iwe ndio unaanza kumkosea, haya ya nyuma ushayafuta. Kwa sababu ukiacha ya nyuma kisha ukaenda kuyafanya na mengine ya mbele, ukienda ukiyakusanya yale madhambi yakishakujaa, basi ukumbuke itakuwa kwako ni tabu na ni shida kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kumuomba msamaha. Wewe chukulia mfano mdogo tu, yule anayepika kwa rice cooker ama anayepika kwa gesi, kisha na yule anayepika kwa kuni, kuna utofauti mkubwa kati ya hawa. Ukienda katika jiko la huyu mwenye kupika kwa gesi na ukienda kwa jiko la huyu mwenye kupika kwa kuni, utaona kuna utofauti. Yule mwenye kupika kwa gesi ukuta wake kama ni mweupe, utakuja ukute vile vile ni mweupe. Lakini yule mwenye kupika kwa kuni, siku ya kwanza ule moshi utaanza kukaa katika ule ukuta, siku ya pili, siku ya tatu, kama itakuwa ule moshi huufuti, Baada ya mwezi, miezi miwili, mwaka, utapata ule ukuta ushabadilika rangi wote, ukuta wote umeshakuwa mweusi. Kwa sababu gani? Siku ya kwanza moshi umekaa, siku ya pili, siku ya tatu, mpaka lile bati mwisho wa siku pia linafanya weusi, ama ni makuti pia yanafanya weusi. Sasa ni mfano wa mwanadamu, moyo wake ukimwasi Allah, ukifanya kosa siku la kwanza, katika moyo wako panakaa weusi, siku ya pili panakaa weusi. Kama itakuwa husafishi moyo wako, ikipita mwezi, mwaka, miaka, ukumbuke ule moyo wako utakuwa mweusi, na mpaka ukaamua anze tena kuufuta, itakuwa ushachelewa, haufutiki tena. Labda uchukue ule ukuta upake rangi, na hiyo ni hasara, ukanunue rangi uanze kupaka, na ndio pale sasa ukae chini utubie toba ya kisawasawa. Sasa mwanadamu anachotakikana hasa hili kumi la mwisho, kumi la tatu, kumi la itku minan nari, mwanadamu atakikana sana alete istighfar, Allah amsamehe makosa yake, Allah amsamehe madhambi yake, kwa sababu ni kumi ambalo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe makosa yako na atakuepusha na moto wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha jambo la tatu ambalo kwamba linatakikana ama linatakikana lifanyike katika hili kumi la mwisho ni kufanya itikafu. Hasa hii ni kwa wanaume, kukaa misikitini watu kufanya itikafu, au mwanamke pia unaweza. Kuna misikiti ambayo kwamba imefungwa mapazia, au kuna misikiti ambayo kwamba imejengwa imewekewa kando sehemu ya wanawake, nenda kakaa itikafu, tia nia ukae itikafu, ulete adhkari hapo, usome Qur'ani, uswali sala za sunna, kwa sababu kile kikao cha itikafu kila dakika na kila wakati unaopita unaandikiwa thawabu. Wewe ukaenda msikitini ukatia nia ya itikafu, ukakaa tu pale msikitini, usifanye lolote, usisome Qur'ani, usiswali, ukae tu ndani ya msikiti, lakini umetia nia ya itikafu, unaandikiwa thawabu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa likifika hili kumi la mwisho alikuwa akikaa itikafu katika misikiti. Na hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha kuwa sisi wanaume atakikana hili kumi la mwisho watu wakesi katika misikiti, watu wakae itikafu. Umefunga saumu yako, umefuturu, baada ya kufuturu pale ushamaliza kusali tarawih, chukua daku yako iweke kabisa msikitini, ndio bora zaidi. Au pia unaweza kaa itikafu ukaswali tahajjud, ukimaliza tahajjud ukarudi ndani ya nyumba ukaja ukala daku ukarudi tena msikitini, hiyo ndio bora zaidi. Lakini pia kama unaweza kaa msikitini usiku mzima ukakesha ili kumi lote, manake ukitembea masafarini hapa Chundwa ni mmoja mmoja, baadhi ya watu utaona wanafanya hivyo, lakini ukienda safari, ukienda ukianza hapo Lamu kwenda mbele, utapata hili kumi la mwisho katika misikiti. Kumi la mwisho misikiti yote imejaa watu, usiku wanakesha kufanya ibada. Utamuona yule kule anasoma Qur'ani, huyu huko analeta adhkari, yule mwingine analeta sala zake za sunna, huyu mwingine huku utamuona analia na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kila mtu anataka kusamehewa madhambi yake. Wajua, mwanadamu akishakutambua thamani ya kitu ndiyo kile kitu atakifanya. Huyu mwanadamu kile kitu kama yuko nacho hakionei thamani siku zote, atakiona ni kitu cha kawaida. Ni kama sasa hivi ukiwa na chakula fulani ndani ya nyumba utaona ni kitu cha kawaida, huna thamani nacho, hata ukiulize hukijali. Lakini kile kitu kikisha kuondoka, ndio pale unaanza kukikumbuka na kujua kwamba kumbe kitu fulani kilikuwa na thamani fulani. Unaanza ukitafuta, lakini itakuwa ushachelewa. Allah subhanahu wa ta'ala amekupa pumzi, Allah amekupa afya, Allah amekupa nguvu, Allah amekupa akili, huzitumii. Waona mimi basi itafika muda nitafanya ibada, nitatubia huko baadaye, bado mimi nina umri wa kuishi, bado wakati wangu wa kufa. Ikawa hufanyi ibada, lakini Mwenyezi Mungu akakupa mtihani wa maradhi, ikawa umekaa tu ndani ya nyumba, chakula uletewe, kupikiwa upikiwe, chooni upelekwe, kunawisha unawishe, kuogeshwa uogeshwe. Sasa angalia Mwenyezi Mungu akisha kupa mtihani huo, ndio utaanza kujua ile thamani ya afya yako pale. Sasa Mwenyezi Mungu akishakupa mtihani ndio utajua thamani ya afya yako. Utatamani Mwenyezi Mungu akupe afya kidogo, urudi muombe Allah. Watamani ule umtaje Allah, umuombe Allah, mdomo umekuwa mzito, huwezi kuongea. Sasa hii mwanadamu umejaliwa una afya, basi hujui thamani ya afya yako, hutaki kufanya ibada, hutaki kusoma Qur'ani, hutaki kuleta adhkari, hutaki kuishi na watu vizuri, hutaki kushukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini lao Allah subhanahu wa ta'ala akakupa mtihani, akakuonda, akuonde hata kama ni kwa wiki moja au wiki mbili tu, wallahi ndio utakuja kuona thamani ya hii afya. Na utaka kujua hilo, Mtafute yule aliyekuwa mgonjwa amekaa ndani wiki moja ama wiki mbili, yule ambaye kwamba ni Muislamu, umuulize alikuwa akitamani kitu gani wakati alipokuwa mgonjwa, kwa sababu pale huwa unatamani upoe sasa hivi uende ukaswali. Maradhi ambayo utakuwa uko nao, waona sasa hivi nitakufa, mimi nitakufa sijamsabihi Allah, nitakufa sijatubia makosa yangu, nitakufa sijamuaga mtu. Ndio pale utaona mtu ataita watu atoe wasia, hajui yani ashachanganyikiwa, anajua sasa hivi mimi naondoka. Sasa pale ndo unajua thamani ya afya yako. Lakini sasa una afya mzuri, watembea, unaweza kufanya kazi, unaweza kufanya lolote, waona basi mimi nimeletwa hapa kuishi tu na kustarehe. Lakini pale baada Mwenyezi Mungu ashakuonda, ashakupa mtihani wa maradhi, basi ndio pale utakuja ujue thamani ya afya yako. Ni kama sahihi uwe na simu, tuchukulie mfano mdogo, uwe na simu ambayo kwamba umepewa na mtu, hujanunua kwa pesa yako, mtu amekupa simu kubwa. Simu hiyo utampa mtoto aangalie, aite mdomoni, ipigwe na chini, huoni thamani ya kile kitu. Baada ishaharibika sasa, huna mawasiliano, huna video, zile video zako ulikuwa ukiangalia huwezi tena kuangalia, ndio unajua thamani ya ile simu. Unatamani upate tena ile simu ama mtu akutengenezee, pale kitu kishaondoka. Sasa mwanadamu hii afya yake haioni thamani sasa hivi, ataona ni kitu cha kawaida tu, ni kitu ambacho kwamba ni chake mwenyewe, alikipata mwenyewe. Hataki kuswali, hataki kufanya lolote, hataki kushukuru hata zile neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata mtu akiamka pia kusema alhamdulillah ahyani baada ma matani wa ilayhi nushuru, pia mtu aseme, ataamka afanye shughuli zake, aangalie maisha yake, hataki kuswali kumshukuru Allah, hataki kumshukuru Allah amemlaza siku na amemwamsha akiwa hai, akiwa na afya. Lakini ile siku Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa mtihani, ndio utajua thamani ya afya yako. Kwa hiyo pia mwanadamu atakana sana amshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kukujalia umefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani na unaelekea kuumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani ukiwa na afya yako, ukiwa na amani na usalama, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema walitukmilu iddata walitukabbiru Allaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema walitukmilu iddata, na mukamilishe idadi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunaelekea kukamilisha Ramadhani. Kisha walitukabiru llaha, na watu wamtukuze Allah Subhanahu wa Ta'ala ala ma hadakum, kwa yale aliyotuongoza nayo, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka wewe mwanadamu akakujalia ukafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye kwamba aliyekuongoza. Kisha pia katika hili kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna zakatul fitri, kuna zaka ambayo kwamba yatakiwa kutolewa na kila mmoja wetu. Mwenye mume ndo ana jukumu la kuitoa zaka hiyo. Kuna mume, wewe ndo una jukumu la kutoa zaka hiyo. Baba ndo ana jukumu la kutolea wazazi, wale wazazi ambao wanawaangalia wazazi wake ni wazee wapo ndani, yeye ndo ana jukumu la kuwatolea. Baba ana jukumu la kumtolea mwanaye, mume ana jukumu la kumtolea mke, au mama ana jukumu la kuwatolea watoto. Hii zakatul fitri ni lazima kwa kila mmoja wetu atolee zaka, mpaka yule mtoto ambaye kwamba ni mdogo, ama yule ambaye kwamba mtoto utamzaa leo na kesho atoa zaka, ana jukumu la kutolewa zaka. Sasa hiyo zakatul fitri tutaipangia mada yake inshallah, tutakuja kuiongelea, kwa sababu zakatul fitri ni lazima kwa kila mmoja wetu. Wewe mama ni lazima uwatolee watoto wako. Una mume, mume ndo anafaa kutolewa wewe na watoto wake. Baba anafaa awatolee watoto wake. Au una mamako ni babako umemweka ndani ya nyumba, ni mzee, wewe ndo unamsimamia kila kitu, chakula kila kitu ni wewe. Wewe una jukumu la kumtolea zakatul fitri, ni lazima kwako wewe uitoe zakatul fitri, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia saumu yako mwanadamu, ile siku ambayo kwamba utamaliza itakuwa iko baina ya mbingu na ardhi, haipandi mbinguni, iko baina ya mbingu na ardhi, iko katikati. Sasa tikiti ya kuifanya hii saumu yako ipande kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni hii zakatul fitri. La hutoitolea zakatul fitri, saumu yako haiendi, itakuwa kama umefunga mwezi mzima na hakuna kitu ulichokipata. Sasa ni lazima kwa kila mmoja wetu atoe zakatul fitri na awatolee wale ambao kwamba amewasimamia, ili saumu zetu ziende zikakubaliwe. Inshallah hiyo mada ya zakatul fitri tutaipanga na tutakuja kuiongelea inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kusikia mazuri na tuwe ni wenye kufuata mazuri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. La ilaha illa Allahul azimul halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim.
La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim.
لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم.
La ilaha illa Allah al-azim al-halim.
لا إله إلا الله العظيم الحليم.
La ilaha illa Allah rabbul arshil azim.
لا إله إلا الله رب العرش العظيم.
La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim.
لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم.
La ilaha illa Allah al-azim al-halim.
لا إله إلا الله العظيم الحليم.
La ilaha illa Allah rabbul arshil azim.
لا إله إلا الله رب العرش العظيم.
La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim.
لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم.
Ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka al-jannata wa na'udhu bika minan nar.
لا إله
Ilaha illallah, nastaghfirullah,
نسألك الجنة ونعوذ بك من النار.
Ashhadu an la ilaha illallah, nastaghfirullah, nas'aluka al-jannata wa na'udhu bika minan nar.
لا إله إلا الله نستغفر الله نسألك الجنة ونعوذ بك من النار.
Ashhadu an la ilaha illallah, nastaghfirullah, nas'aluka al-jannata wa na'udhu bika minan nar.
لا إله إلا الله
Illallah, nastaghfirullah,
نسألك الجنة
wa na'udhu bika. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun.
تحب العفو
Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna.
تحب العفو.
Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karimul afwa.
اللهم إنك تحب العفو.
Ya Tawwab tub alaina warhamna wanzur ilaina.
وارحمنا وانظر إلينا.
Ya Tawwab tub alaina wasamihna fima janaina. Tub alaina Ya Tawwab tub alaina waghfir lana wa liwalidina ya Tawwab.
واغفر
Tub alaina
لنا